Yeremia 2:13. Yeremia mlango wa pili mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwenye Yeremia 2:13 anasema watu hawa, anasema kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Kwa nini Mungu anasema namna hii? Anasema watu hao wameacha kunitii. Alafu baada ya kuacha kunitii wameenda wamejichimbia mabirika yao. Kwa nini anaongea hivi? Kuna vitu ambavyo Mungu anataka ufanye. Hawa wana wa Israeli Mungu aliwakusudia wao kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Akaachilia baraka kwao. Hivi ni baraka za namna gani ambazo Mungu aliachilia? Kipindi cha baba yao Ibrahim alichimba visima. Vile visima vikawa vinatoa maji. Yale maji ilikuwa ni baraka kwa wana wa Israeli, kwamba popote wanapokwenda wanapata maji, mifugo yao ikienda inanyweshwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo, baada ya baba yao kuondoka, wanakuja wana wa Israeli. Baada ya wana wa Israeli kuja, wanaenda wanafuata vile visima vya baba yao, lakini hawafati vile visima kwa kanuni ya kimungu. Wamekwenda kwa akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wewe ni mwalimu ndio, lakini hujafuata ile kanuni ya kimungu, na kwa sababu ya kutokufuata kanuni ya kimungu imekufanya wewe badala ya kuwa mwalimu mkuu umekuwa mwalimu wa kawaida. Imekufanya wewe kuwa badala ya kuwa mwalimu wa sekondari umekuwa mwalimu wa kawaida. Kwa nini? Biblia inasema wameacha njia yangu, wameenda kufuata njia zao wenyewe, wamejichimbia visima vyao wenyewe, wameweka mabirika yao wenyewe, na yale mabirika yanavuja. Hamjanielewa? Wakati Isaka anakwenda kuchimba vile visima vya baba yake, alienda akachimba kisima cha kwanza. Baada ya kuchimba kile kisima cha kwanza, walimfuata wale waliofuata kupigana naye. Isaka anaisikia sauti ya Mungu, anatii, anaondoka, anawaacha. Baada ya kwenda akachimba kisima kingine, bado wakaja na kile wakaking'ang'ania. Isaka akaona bado nafasi yangu mimi kubarikiwa haijafika, akakiacha. Akaendelea kuchimba kingine na kingine. Lakini inafika mahali Isaka anakwenda anachimba kile kisima ambacho ndo Mungu amekusudia. Biblia inasema baada ya kukichimba akakuta maji yasiyoisha. Hujaelewa? Unapoifuata njia ya Mungu, unapolifuata kusudi la Mungu, usiangalie hapa ninapoelekea ni mahali pa namna gani. Unachotakiwa kwanza, sikiliza sauti ya Mungu inasema nini, alafu wewe tii, ukimaliza nyanyua hatua. Hata kama umeambiwa uende soko la Samuge na hakuna mahali pa kuweka mzigo, unachotakiwa, nani amesema? Ni Mungu ameniambia. Kama ni Mungu ameniambia, changu ni kubeba nyanya yangu kichwani, ninakwenda. Siangalii nitaweka wapi, ninamtii anayesema na mimi, ninaondoka na kwenda. Ukienda lazima ufanikiwe tu. Kwa nini? Lazima Mungu awe ameandalia wa kukupokea kile ambacho unataka kuuza. Mungu anachoangalia, anaangalia utii. Mungu anachotaka, anataka watu wanaomtii. Sasa kuna vitu ambavyo vinatusababisha sisi tunakosa baraka. Kwa nini? Yako mambo ambayo tumeyaweka mbele, tukayatanguliza mbele ya macho yetu, hayo ndio yamesababisha baraka zetu hatuzioni. Wana wa Israeli walimwacha Mungu. Jambo la kwanza, walijiona wanaweza. Wakamwacha yeye aliye chanzo cha baraka, wakamwacha yeye aliye chanzo cha mafanikio. Hawakumwacha kule mwanzo, hapana. Walianza kutafuta njia, wakamuona Mungu. Wakati Mungu amesema nao, wameanza kutengeneza njia wabarikiwe, wakaacha. Hicho ndicho kinachowapata Wakristo wa sasa hivi. Wanaanza na Mungu vizuri, wanatembea na Mungu vizuri. Wakati njia ya mafanikio inaanza, wanaanza kurudi, Wanajiona kwamba wanatosha. Ukishajiona kwamba unatosha, ukaacha kile ambacho Mungu anasema, unapoteza njia. Yaani kitu cha kwanza, umekuja Mungu amesema na wewe. Ulikuwa unavaa kiatu kimoja, amekupa cha pili. Ulikuwa unavaa nguo moja, amekupa ya pili. Ulikuwa unakula mlo mmoja, sasa unakunywa chai ya asubuhi na chakula cha mchana na cha jioni. Ulikuwa unalala njaa, sasa hivi ulali njaa. Ulikuwa hujui kuomba, sasa hivi umejua kuomba. Sikiliza nikwambie, usibadilishe kanuni ya maisha yako. Mwambie Mungu, nataka hatua nyingine. Umenipa ya kuomba nusu saa, nataka lisali moja. Umenipa ya kuomba lisali moja, nataka masaa mawili. Umenipa ya kufunga siku moja, nataka ya kufunga siku tatu. Umenipa siku tatu, nataka siku 21. Wacha kuridhika na kile ulichokuona unafaa. Mpe Yesu nafasi ya kutumie, mpe Yesu nafasi ya kuongeze. Usiseme ninajua kuimba inatosha. No, tafuta nafasi yako na Mungu. Tenda mlimani, mwambie Mungu, nimeimba, wamepiga makofi ndio, lakini sio mimi ni wewe umeimba, sio mimi ni wewe umeomba, sio mimi ni wewe umehubiri. Nataka uniinue kiwango kingine, nipandishe kiwango kingine, badilisha historia ya maisha yangu. Usirizike na kile ulicho nacho, nyenyekea. Waliofanikiwa ni wale walionyenyekea. Biblia inasema Yesu alinyenyekea. Biblia inasema alinyenyekea naam mpaka mauti ya msalaba. Wanamkamata, wanampeleka, anaenda kama kondoo aendaye kuchinjwa akiwa amenyenyekea. Ungekamatwa wewe, nakwambia ungerusha mateke, ungepiga watu vichwa mpaka ufikishwe hapo kingeeleweka. Wengi wangevunjika mikono na miguu. Lakini Yesu alinyenyekea, na sababu ya Yesu kunyenyekea ndio imekupa wewe neema. Leo unaabudu Mtanzania umetulia. Imekupa neema wewe unaomba mahali popote, hata kwenye shamba la mtu unaingia tu unaomba, inakuwa shwari. Nini? Kuna aliyenyenyekea, kuna aliyetii mpaka akaikutia mauti ya msalaba. Huyo ndo aliyesababisha huko mahali hapa siku ya leo, na huyo ndo ninayetaka kusema habari zake. Yuko mtu mmoja aliyekufa kwa ajili yako, aliyetoa maisha yake kwa ajili yako, aliyesema na yeye na baba yake akasema, mimi niko tayari Baba, hata kama nitauawa mimi ninakwenda, wapigana na mimi, mimi ninakwenda. Ninachotaka ni kukuletea kanisa takatifu. Ingekuwa mtumishi wa Mungu Furaha asingetii hapa, tusingekuwepo leo. Alitii. Wenda alipigwa mawe, alinenwa vibaya, alitukanwa, alifukuzwa, akaenda huku na kule, lakini akatii mpaka leo amekusababisha tunaweza kukaa kwenye kivuli tukatulia, tukasikiliza habari za huyu aliye juu. Jambo la pili ambalo tunalotakiwa kuangalia linalosababisha sisi kutokufanikiwa ni kutumia akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 3:5. Mithali 3 mstari wa 5. Akili zetu wenyewe ni birika fupi sana, tena ni baraka za muda, zina ukomo, ni dhaifu, zinakosea. Sijui umenielewa? Nasema hivi, akili zetu wenyewe, moja, ni birika fupi sana, huwezi hata kwenda kuchota huko maji, labda umimine. Yaani akili yako wewe ina baraka ndogo sana. Akili yako wewe ina mafanikio kidogo sana. Akili yako wewe inaweza ikakupa hatua ndogo sana. Akili yako wewe inafika mahali inachoka. Ndio maana ukifanya jambo, labda wewe ni mfanyabiashara, ukaenda leo ukapata faida, ukaenda kesho ukakosa, kesho kutwa ukakosa, akili yako inachoka, inaanza kuwaza, huenda hii biashara haifai tena, huenda hapa ninapofanyia hii biashara ni pabaya, huenda hapa hawa watu hawafai. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Akili yako. Akili yako ina baraka fupi sana, ina baraka za muda tu, kwamba wakati unaitumia ile akili itakupa baraka, lakini baada ya muda hakuna. Ukiamua kuitumia akili yako sasa hivi, unaweza ukasema huu muda wangu ninaokaa hapa, ningeenda hivi, nikaenda hivi, ningeamka asubuhi, nikaenda sokoni, ningepata pesa, ningefanya hivi. Nini? Inakupa mafanikio ya muda ambayo hayaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia akili yako ina baraka zenye ukomo, baraka dhaifu.
Tunahitaji baraka ambazo tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu akisema na wewe jambo lolote lazima ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukirudi kwenye mfahamu wako, hebu angalia lile ambalo ulilisikia kutoka kwa Mungu. Aidha alisema na wewe mwenyewe, aidha alisema na mtumishi wa Mungu, ukaenda kufanya, halinaga ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenyewe amesema kwenye neno lake akasema, baraka zangu mimi haziambatani na huzuni, haziambatani na kilio, haziambatani na masononeko. Akikupa kazi leo hakuna bosi atakaye kusumbua. Akikupa biashara leo hakuna mtu atakaye kusumbua. Hata kama ni kidogo itakuwa na mafanikio. Kwa nini? Yeye anakuwa ndani ya ile biashara. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee Waefeso 4:18.
8. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa nia zao, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Niendelee.
Ndio.
19. Ambao wakiisha kufa kwa sababu, nitarudia tena, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 anasema ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Ni wale watu wasiotii. Bwana Yesu asifiwe.